Hakuna mgonjwa. Kondoa kina kituo kinaitwa Bereko, hakuna mgonjwa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu. Mungu amejibu maombi yetu. Na Mungu ashukuriwe sana kwa kutusikiliza. Kwa mwendo huu nataka niendelee kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kumuomba. Na tahadhari hizi ambazo tumekuwa tukizichukua tuendelee nazo. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kusoma. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi waruhusu hizo ndege ziingie, na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aende akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaende vizuri. Hatuwezi sisi kama taifa huru tukakubali corona itawale. Mungu wetu atatawala, lakini corona haitatawala. Tumekuwa na magonjwa mengi. Kuna magonjwa kama ukimwi, nayo ni virus, surua ni virus na kadhalika, lakini hatujakubali yatutawale. Uchumi wetu ni namba moja kwanza. Tukiufanya uchumi wetu ukalala, hata mishahara hatutalipa, hata sadaka zitakosa. Nasema uongo baba? Leo pasingekuwa na misa hapa, sadaka ingepatikana? Hamna. Kwa hiyo toleo la 10 kwa Bwana wetu Mungu tusingetoa. Kwa hiyo maisha lazima yaende. Lakini nitoe wito kwa Watanzania. Pamekuwa na maneno mengi ya kuongezwa ongezwa na kutiwa chumvi. Narudia, hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganya. Yuko rafiki yangu mmoja injinia, na nataka niutoe mfano wa kweli. Stroke nyumbani, akabebwa akapelekwa Muhimbili pale Jakaya Kikwete akiwa amepata stroke, kiharusi. Amekaa pale, baada ya siku mbili tatu hata kwamba huyu ana corona, anapelekwa Amana. Amepelekwa pale Amana, akalazwa kwenye vitanda, watu wanamuogopa na corona. Baadaye ndugu zake wakasema, sasa hapa Kama bado amecheleweshwa kushughulikiwa hivi, ngoja tumchukue. Wakampeleka kwenye hospitali ya Aga Khan. Na kule kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na corona, akatafutiwa chumba kimoja, akaambiwa atoe.